Utavaa mawe kama rubi, utaona kabisa kwamba pressure yako iko normal, utaona kabisa kwamba umekaa huko huko vizuri tu.
Kutokana na changamoto ya usafirishwaji wa mazao ya madini nje ya nchi ikiwemo madini ya metali pamoja na madini ya vito bila kuongezwa thamani, tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2015 mkoani Arusha, serikali kupitia Wizara ya Madini ilianzisha kituo cha Jemolojia Tanzania kwa ajili ya kutatua changamoto hizo, kituo ambacho kinatoa kozi mbalimbali zinazohusu madini ikiwemo utambuzi wa madini pamoja na uongezaji thamani.
Kwa hapa chuoni kwetu tunajifunza mambo mengi kuhusu masuala ya madini. Mojawapo ni utambuzi wa madini, utafiti, uchongaji, usonara, namna ya kutengeneza vito kwa kutumia madini.
Tunasomea ukataji na ung'arishaji wa madini kama uongezaji thamani katika madini.
Toa mafunzo katika uchongaji wa vinyago vya kutumia miamba mbalimbali. Tutachonga vinyago vya mawe, kama tutachonga ndege, tutachonga labda sura ya mtu, tutachonga maua mbalimbali ambayo sana sana yanatumika katika mapambo na marembo, hasa majumbani kwetu au maofisini.
Baada ya tamati ya mafunzo hayo katika chuo hiki, inatajwa nchi kufaidika kuongeza mapato pamoja na kuzalisha ajira kama inavyoelezwa vyema.
Huko nyuma tulikuwa tunasafirisha madini yakiwa ghafi, ambapo tulikuwa tunasafirisha kwenda nje ya nchi, na hapo tulikuwa tunasafirisha ajira za vijana, tulikuwa tunasafirisha mapato ya serikali, lakini vile vile tulikuwa tunasafirisha mapato ya mtu mmoja mmoja. Kwa kupitia mafunzo haya tutaongeza viwanda vingi vya kukata na kung'arisha madini, na hivyo vitapelekea kuongeza fursa nyingi za ajira kupitia vijana wetu, lakini serikali itaiwezesha vile vile kukusanya mapato yake kwa kiasi kikubwa, na hivyo kupelekea mchango wa sekta ya madini kuwa mkubwa sana katika jamii, na watu mmoja mmoja wataendelea kujinufaisha kwa kupata kipato na kupata maendeleo ambayo ni endelevu.
Itasaidia. Hapo awali madini yalikuwa watu wanaenda nje kusoma, lakini kwa sasa itarahisisha na itapunguza gharama kwa kuwa kuna sisi tupo tunaosoma mambo ya jemolojia, tutapunguza gharama na tutasaidia ongezeko la pato la ndani na soko kukua. Badala ya kwenda soko kwenda kukua nje, litakuwa ndani na kupanuka zaidi, na watu wengi watakuja humu kunufaika.
Kwanza nitakuwa ni mtaalamu katika ukataji na ung'arishaji wa madini, lakini pia itakuwa ndio ajira yangu. Kwa maana nyingine ni kwamba itakuwa ndio sehemu ya kujipatia kipato na kujiwezesha kiuchumi mimi kama mimi. Itasaidia jamii kwa sababu wapo watu wanaohusika katika madini. Kwa maana hiyo, ili kuiongezea madini yao thamani, wanapokutana na wataalamu kama mimi, basi sisi tunahusika katika swala zima la kuongezea madini yao thamani, lakini pia wao kama wao kuweza kupata faida zaidi kupitia madini yao baada ya kuongezwa thamani zaidi. Hii pia itasababisha kwamba ama itapelekea kwa wale ambao wapo ndani ya nchi, I mean, na ambao wako nje ya nchi, wote kuwa na imani kwamba tupo wataalamu kukata madini, na hivyo kupelekea kwamba ajira ya kukata madini ibaki hapa hapa nchini kwetu na isitoke kwenda nje kuwafuata wataalamu ambao wanafahamu zaidi swala lile la ukataji wa madini na kuongeza thamani.
Kupitia madini tunaweza tukafika mbali zaidi na kusema ili kuweza kutunza mazingira inatupasa kutumia madini. Madini huondoa mikosi, madini ni tiba.
Tunahamasisha pia watu kuchonga hivi vinyago vya miamba kwa sababu vinatunza mazingira. Watu waache kukata miti, watu waelimishwe wapande miti kwa sababu ya uoto wa asili. Kwa hiyo tunapata faida, tunachonga vinyago vya miamba, tunaachana na vinyago vya miti. Na madini ni tiba, kwa sababu kuna aina nyingine ya mawe zinakinzana na zile roho mbaya wanasema. Zile roho mbaya za kuotaota vitu ambavyo ni vya ajabu kwa wataalamu wanavyosema. Hata wakati mwingine madini ni tiba, kwa sababu kuna baadhi ya mawe ukivaa unaweza uka release tension, uka release temper, ile pressure yako ikakaa vizuri, ukaisikia kabisa. Maana kila mtu ana feeling mwili wake. Utavaa mawe kama rubi, utaona kabisa kwamba Pressure yako iko normal, utaona kabisa kwamba umekaa huko huko vizuri tu. Jiwe lako lile la kuzaliwa. Kama utafuatilia jinsi walivyosema, kama ni February uangalie ni mawe gani yanapatikana, wanatakiwa watu wavae February. Kama ni miezi mitatu mitatu unaangalia, labda umezaliwa Disemba, unajua kabisa mimi natakiwa nivae Tanzanite hivyo.
Kwanza tunashukuru chuo kinajitahidi kwa namna moja ama nyingine katika kutoa kozi hii. La zaidi ni kwamba hii kozi ni muhimu sana, hasa ukizingatia hapa nchini ni sehemu chache sana ambazo wanatoa kozi hizi. Kwa maana nyingine ni kwamba wazidi kutupa kipaumbele, watufundishe mikato zaidi, ikiwezekana kama ni kuanzisha masuala mazima mashindano, kuweza kutushindanisha katika swala zima la kukata, si ndio? Ili tujifahamu tuko wapi na tunaelekea wapi katika utaalamu huu. Hii nahisi itazidi kutupa sisi hamasa katika swala zima la kuwa wataalamu bora, sio bora wataalamu bali kuwa wataalamu bora, lakini pia kuisaidia jamii yetu kiujumla.
Kupitia wazazi, walezi, kuwaleta vijana wao kupata elimu hii ambayo ni adimu ya mafunzo ya uongezaji thamani madini yenye faida kwa taifa letu na kwa jamii kwa ujumla. Tunawasihi wafanyabiashara kuja kuwekeza katika hii sekta ndogo ya uongezaji thamani madini, maana itaongeza chachu katika kuimarisha viwanda vya kuchakata madini hapa nchini. Kwa hiyo wafanyabiashara, ndugu jamii, naomba sana kuja kuwekeza kwenye sekta hii ya uongezaji thamani madini. Kituo vile vile kina maabara ya utambuzi wa madini. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, wananchi wote tunawakaribisha. Kama umeokota kitu ambacho kielewi ni aina gani kinang'aa, kituo kinatoa huduma ya kuweza kutambua madini na mpaka kuweza kusaminisha kwamba haya madini yatakuwa na thamani gani. Kwa hiyo jamii tunawakaribisha kuitumia Kituo cha Jemolojia Tanzania. Lakini hata wafanyabiashara wa madini ambao wanataka kuwa na vyeti vya uhalisia, tunawakaribisha kabla mjafanya biashara ya madini yenu, sisi tunakuja tunayapima, tunaeleza ubora wake yakoje na thamani yake ikoje. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Aidha, Kituo cha Jemolojia Tanzania kinazalisha bidhaa za zawadi mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi tunaelekea kwenye sikukuu za Krismasi, tunawakaribisha wapendanao kuchukua pete, mikufu, heleni, zawadi yoyote ile ambayo unaweza kumpatia mtu ambaye unampenda, unamthamini, kuwa kukaribisha udugu zaidi. Kwa kituo kina bidhaa hizo, tunawakaribisha Watanzania wote kutumia bidhaa za kituo.